Imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Imbeni, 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 imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Leo Bwana nimeona mkono wako.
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 Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Haleluya. Sasa tayarisha kalamu yako na kitabu chako, nitahubiri kwa kipindi kifupi sana, alafu tusonge mbele na mambo mengine. Ujumbe wangu leo tu ni kuelewa maandiko, kuelewa maandiko. Kama utaelewa maandiko, utaishi vizuri ndani ya hayo maandiko. Pia Yesu makofi. Keti, keti mpendwa, keti mpendwa, karibu kwa ibada. Ningependa kusema hivi nikiwa ninaanza ya kwamba ukikataa kumpokea Yesu bure, maana wokovu ni bure. Ukikataa kumpokea Yesu bure, hakuna wokovu unaonunuliwa, hakuna wokovu unaolipiwa. Bali ukikataa kupokea huo wokovu bure, utaishia kununua anointing oil, utanunua chumvi, utanunua vitambaa, utanunua sabuni kwa sababu ya upumbavu wako. Maana Yesu ni bure, wokovu ni bure. Sasa ukikataa huyo Yesu ili awe ndani yako akufundishe, utakuwa mpumbavu wa kukimbia kila kanisa ukitaka kitambaa, anointing oil, wataka fagio kwa sababu ya upumbavu wako. Lakini nao ungemkubali Yesu bure, havingefikia hapo, maana Yesu ni mwalimu ndani yetu. Pigia Yesu makofi. Wokovu ni bure, tembea na wokovu wa bure kisawasawa, nawe utalindwa, maana Yesu ni mlinzi. Nimesema pale nyuma ya kwamba Yesu hatakutumia wewe kwa njia nzuri peke yake. Isaya ama Yeremia, Yeremia ngapi? Yeremia 51 mstari wa 20. Soma hapo. Yeremia 51 mstari wa 20 inasema, wewe urungu langu, wewe urungu langu, na kwa wewe. Hebu soma Yeremia 51:20.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 51 mstari wa 20.
Ndiyo.
Wewe urungu langu, na silaha zangu za vita,
wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe
kwa wewe nitavunjavunja mataifa,
nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe Nitaharibu falme.
na kwa wewe nitaharibu falme.
Pigia Yesu makofi. Kama wewe ni rungu la Yesu, basi Yesu hawezi kukutumia kwa njia ambazo wanadamu wanaona ni nzuri tu. Kuna siku Yesu atakutumia vibaya, lakini kwa huo ubaya wanadamu wanaouona kuna fundisho ndani yake. Yesu akatumie nani? Akatafute wabaya kutoka wapi? Na wewe ndio rungu lake. Kwa hivyo kuna siku Yesu atakutumia vibaya. Mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa mtimilifu, Ayubu alikuwa mkamilifu, Lakini mbona Ayubu atumiwe kwa ugonjwa? Ule ugonjwa ulioenda kwa Ayubu kwetu sisi tunaweza kuona sio mzuri, lakini Yesu alikuwa anatumia ule ugonjwa ili kutufundisha sisi wa leo. Je, kama Ayubu angekuwa mgonjwa, tungekuwa tunasoma habari za Ayubu kwamba aligonjeka na akapona? Bali Mungu alitumia yule aliye mtakatifu wake. Hata wewe leo ni mtakatifu wa Yesu, utakuwa mgonjwa mpaka watu washangae. Pigia Yesu makofi. Utakuwa mgonjwa mpaka watu waseme unakufa kesho, lakini wakati utakapopona na kusimama na kutembea, umewacha ushuhuda pale ya kwamba kweli kama fulani amegonjeka mpaka akapona kwa jina la Yesu, huyu Yesu tunamhitaji. Lakini wengi wetu tunataka tutumiwe vizuri. Ukifika mahali unaomba mambo inatendeka, ukifika mahali unafanya hivi, ukiwekea mtu mkono anapona, unaona sasa wewe ndio mtumishi. Hapana, kuna siku moja wewe kama mtumishi utatumiwa vibaya, hata utatumiwa kuchochea watu ili wakosane ndio wapate kupona, na wewe ni mtumishi. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo ukiwa hapo usitarajie Yesu akutumie kwa njia nzuri peke yake, maana wewe ndiwe rungu lake. Kama anataka kutumia njia mbaya ndiyo mtu apone, akatumie nani? Bali atatumia hawa walio watakatifu wake. Na katika kutumia wewe anapitisha ujumbe mahali. Ninazungumzia hii nikisema habari za semina yetu. Unaweza kumuona mzee fulani alikukwaza sana, ukasema huyu mzee mbona namna hii, alitumika vibaya kwa wakati huo ili ufunguke macho. Kuna mahali unahitaji kufundishika. Unaweza kuona mama alikukwaza kweli jikoni, akakukwaza kweli hapa ndani, ukasema mbona huyu mteule tena anafanya hivi? Mungu anatumia wale wale wateule kupitisha ujumbe wake kwa njia hiyo unayoiona wewe ni mbaya. Pigia Yesu makofi. Juzi tukiwa tumeketi na mtumishi Morris, alizungumza jambo nikalifikiria sana. Akasema unaweza kupata mtumishi amefanya dhambi, amekosea kabisa, mpaka anaketi anajiuliza, sasa mimi nitafanyaje? Lakini tena huyo huyo atainuka na amtukuze nani? Yesu. Nakumbuka Morris ulisema hilo jambo. Na huyu ni mtumishi unayemjua kabisa, huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini atatenda jambo ambalo wewe ushangae nalo, lakini tena atainuka tena na asonge mbele. Kwa hiyo Yesu anatutumia sisi wateule kwa njia nzuri na kwa njia ambayo wanadamu wanaona ni mbaya, lakini mazao yake ni mazuri. Mfano wa Ayubu, alitumiwa kwa njia mbaya, lakini Ayubu alileta mafanikio. Hivi leo tukimsoma Ayubu tunatiwa moyo kwamba ninataka kuwa kama Ayubu. Ungekuwaje kama Ayubu, kama Ayubu angeletewa ule ugonjwa? Kwa hiyo hata wewe siku moja utapitia changamoto kama ya Ayubu, lakini sio kwamba ni kwa ubaya, anakutumia vile ili apitishe ujumbe wake. Pigia Yesu makofi. Yuda alikuwa ni mtumishi mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana. Hata alikuwa ni mweka hazina. Yuda si alikuwa mtakatifu? Alikuwa mtakatifu, si ndio? Alikuwa anatembea na Yesu mahali popote, kama vile leo wewe unatembea na Yesu. Lakini Yuda naye alikuwa katika kile kikosi hata cha mitume, yuko pale kama mtume Yuda, na walikuwa wakipendana. Lakini huyo huyo ndiyo Yesu alimruhusu shetani amuingie ili amsaliti, ili Yesu apate kuondoka katika mwili. Hangeondoka kama si Yuda. Na watu wengi wanaweza kusema Yuda alifanya kitu kibaya sana. Je, Yesu angeondoka vipi kama si Yuda kumsaliti? Pigia Yesu makofi. Hebu soma Luka. Soma Luka 22:1 mpaka 3. Yuda. Hata wewe unaweza kuwa uko hapa, wewe ni Yuda. Na sio kwamba ni Yuda ati mbaya. Kuna vitu unafanya hapa ndani ambavyo vinatia watu changamoto, na hizo changamoto zinawafanya wabadilike. Wafanya wabadilike. Soma hiyo Luka 22:1 mpaka 3.
Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa kwanza.
22:1 mpaka 3.
22 Mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Ikakaribia sikukuu ya mikate
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka.
iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Mstari wa pili.
Ehe.
Na wakuu wa makuhani na waandishi
Na wakuu wa makuhani na waandishi
walikuwa wakitafuta njia
walikuwa wakitafuta njia ya kumuua,
ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia
aitwaye Iskarioti,
aitwaye Iskarioti,
naye ni mmoja wa wale thenashara.
naye ni mmoja wa wale thenashara. Pigia Yesu makofi. Ndiyo shetani amwingie Yuda, ni Yesu aliruhusu ili andiko litimie kwamba alikuja na akaondoka. Maana angeondoka vipi kama si kusalitiwa? Na kusalitiwa kwake Yesu, alisalitiwa na mtakatifu aliyekuwa akitembea naye. Watu wasiseme Yuda alikuwa mbaya. Si unasikia hapo maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda, kumaanisha huko nyuma Yuda alikuwa safi kabisa. Lakini sasa Yesu anataka kutimiza jambo, ni lazima afanye jambo ndio apate kuondoka. Na alipoondoka Yesu, ndipo Roho Mtakatifu akaja anatusaidia siku za leo. Pigia Yesu makofi. Hata nawe mpendwa, usivunjike moyo. Kama kuna mtu mmekwazana, kuna mtu umemtukana, kuna mtu umemfanyia jambo baya, omba Yesu, mwambie Yesu, natubu, nisamehe, naye atakusamehe na utasonga vizuri, kwa sababu wewe ndiwe rungu. Yesu hana rungu lingine. Anasema wewe ndiwe rungu langu. Hilo rungu litapiga mema na litapiga mabaya. Kwa hivyo wewe ukiwa rungu, jitayarishe kutembea na Yesu kwa njia yoyote atakayokuweka. Kuna wengine hata wanaweza katizwa maisha, mtu anaweza kufa, kumbe Yesu amesababisha afe ndio watu fulani wapate kupona pale, lakini ameenda mbinguni, lakini ni Yesu amesababisha hilo jambo. Na wewe utasema, kwa nini fulani amekufa mapema na alikuwa ameokoka? Jamani, Mungu angemuongeza muda. Ilikuwa ni afe ndio watu waokoke kupitia kwa hicho kifo chake, maana hicho kifo chake watu watakosana na wapatane. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ninakutayarisha kabisa, maana ninajua hapa mbele mambo ni magumu. Unaweza kufikia mahali ukakwazwa, unaweza kufikia mahali ukaona mambo ya wokovu yamekuwa magumu mbele yako, lakini kumbuka haya ninayokuambia, Yesu hata kutumia kwa uzuri peke yake. Usifikirie wokovu ni kula na kunywa, ukishaokoka sasa ni haleluya na kesho umeandikwa pote. Hapana, utasema haleluya na huna kazi mwaka mzima na unaenda haleluya, ili watu wajue huyu fulani hana kazi na anasema haleluya. Lakini siku moja ukipata, watasema kwa imani aliyovumilia huyu ndugu amepata. Pigia Yesu makofi. Hata unaweza kuwa hapa na nasema huna kazi na huna kazi kweli, na utapiga kweli mwaka mzima, kila ukienda wewe unaambiwa hakuna kazi bwana, toka hapa, toka. Sasa unasema jamani, sasa huyu Yesu haoni kwamba mimi kanisani naimba nafagia nikifika mahali naambiwa no job, no, kwenda kwenda kabisa, hata unapurua mawe. Hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini siku ile atasimama na wewe, mwanadamu hataweza kuharibu hiyo njia, hataweza. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo usivunjike moyo, jitie moyo na utembee na Yesu kwa njia yoyote. Nimewaambia kuna watu katika hii dunia hawatawahi kuona uzuri wao, kila siku ni shida, kama ni magonjwa, lakini hawamwachilii Yesu mpaka siku ile akiondoka ndio anaenda kula mema yake kule juu. Shikilia kile Yesu amekupa. Huenda wewe ni mtu namna hiyo hapa, hautawahi pata uzuri. Unaona wenzako wameokoka na wanapata, lakini wewe upati. Yesu ana sababu ya kukutumia namna hiyo. Kikombe chako ni kizito, maana umeandaliwa pilau ya kuku kule juu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wacha niende kwa kuelewa maandiko, ni kuelimishe kitu. Watumishi wengi wakishazubaa katika utumishi wao, Sasa wanaanza kununua mafuta, wanaanza kununua maji, wanaanza kununua chumvi, wanaanza kuvunja madhabahu, hata fagio wameweka katika nyumba zao. Hii ni kurudi nyuma katika huduma. Na hata kuna mambo ya ndoto, kuna mambo ya ndoto pia. Nataka nifundishe hiyo kidogo, ya kwamba unaweza kwenda katika kusanyiko ama ukasikia mtumishi anasema wale wote ambao wanalishwa chakula usiku waje hapa mbele, ni pepo huyo. Sasa hapa tunahitaji kuelewa, tuelewe nini na kufunza, kwa sababu utaenda mahali utasikia wale wote ambao wanalishwa chakula waje hapa mbele, na wewe utatoka uende mbele. Umeelewa anasema nini? Hebu tusome Yeremia 23 mstari wa 27. Nikianzia hapo nataka kugusia mambo ya ndoto na kulishwa chakula, kuelewa maandiko. Yeremia 27, 23, 27, tafadhali wasomaji.
Mlango wa 23 mstari wa 20 inasema, wanaodhania ya kuwa
Ndiyo, ndiyo, wanaodhania ya kuwa
watawasaulisha watu wangu
watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao
jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia
wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyosahau jina langu kwa ajili ya Baali.
kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyosahau jina langu kwa ajili ya Baali. 28.
Ndiyo, ehe.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu aseme neno langu kwa uaminifu.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano?
Makapi ni kitu gani kuliko ngano?
Asema Bwana.
Asema Bwana. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Hizi ndoto ni nzuri sana na zinatusaidia sana, lakini maandiko yanasema, mbona mnatumia hizi ndoto kuwasahaulisha watu wangu jina langu? Kumbe hizi ndoto zinatumika kutufanya sisi tusahau jina la Bwana. Hizi ndoto, nabii na aote ndoto, alafu hiyo ndoto haiseme, lakini neno nalo limetajwa. Neno langu pia nalo lisomwe kwa ukamilifu. Neno lisomwe kwa nabii atoe ndoto, sawa, maandiko imesema, lakini neno nalo lisomwe kwa ukamilifu. Hii inakupa picha gani? Ndoto yoyote utakayoota iwe na mwelekeo wa neno kikamilifu. Pigia Yesu makofi. Usiote ndoto na haina mwelekeo wa andiko kiuaminifu, alafu ndoto hiyo uje uilete mbele za watu, utakuwa unasahaulisha watu jina la Yesu. Ndoto ni nzuri sana, tena inasaidia kanisa, lakini ndoto hizi zikitumiwa vibaya, sote tunaondoka hapa, sote tunahama hapa, na hii ndio ileta shida kwa sehemu nyingine kwa Times TV, kwa sababu watu waliamini ndoto wakasahau roho, wakasahau neno. Unaona hapo, nabii na atoe ndoto, lakini hiyo ndoto yake pia kuna neno, si liambatane na neno. Ukiniletea kitu ambacho hakiambatani na neno, sitakubaliana nayo, maana maandiko imesema kabisa, nabii na alete ndoto na hiyo ndoto yake pia kuwe na neno kiuamini. Pigia Yesu makofi. Najaribu kufundisha nini katika kuelewa maandiko. Mtumishi atakwambia njoo mbele, wale wote wanaolishwa chakula njoo mbele. Sasa njoo mbele, umeelewa ni chakula gani unalishwa na ni wakati gani, na hiyo ndoto ina maana gani? Katika Biblia kuna watu walilishwa vyakula, na leo nitakwambia maandiko ya wale watu waliolishwa vyakula katika ndoto, na wewe utaelewa kwamba sio yoyote anayelishwa chakula katika ndoto ni chakula kibaya. Yeremia 1 mstari wa 9. Soma Yeremia 1. Alilishwa, Yeremia alilishwa. Je, ukiona tu mtu analishwa kwa ndoto alafu bebe mbio mbio kwamba mtu yote analishwa huyo ni pepo. Yeremia alilishwa na nani? Soma.
Kitabu ni Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 9.
Ndiyo.
Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake
Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia Mwako.
Bwana akaniambia, tazama, Nimetia maneno yangu kinywani. Yeremia yuko katika maono, sio hakumuona Mungu live live hivi, yuko katika maono. Anaona mtu anamgusa kinywa chake, alafu anamwambia nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hilo ni neno ambalo Yeremia amelishwa na Roho, ili Yeremia naye kwa hilo neno aje alishe watoto wa Mungu wanaowafundisha. Sasa ikiwa kulishwa chakula katika maono ni shetani anaelisha, jamani, tutapotea. Si sawa? Tuangalie ni chakula gani. Haya, twende kwa Ezekieli. Ezekieli analishwa vile vile. Ezekieli 3. Ezekieli 3.
Mstari wa ngapi?
Ezekieli 3 anzia 1.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 3 mstari wa 1.
Ndiyo.
Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uenende ukaseme na wana wa Israeli. Yaani Ezekieli anaambiwa haya ni maono, nataka uelewe. Kitabu cha Ezekieli, Yeremia si mambo yaliyofanyika katika maisha ya kawaida. Haya ni mambo ya maono na ndoto. Ezekieli anapewa gombo la chuo, analishwa, kula hii alafu uende ukawalishe wanangu. Na kuletea pointi gani mpendwa, katika kuelewa maandiko na kufundisha jambo moja? Si vyakula vyote watu wanalishwa kwa ndoto ni pepo anawalisha. Hata Bwana anaweza kukulisha. Kwa mfano mimi nikiota ninakula chakula na la kideri ama na lasima na karanga, ina shida gani kwangu? Silo ni neno tamu tu jamani, ama ni pepo ananilisha? Si Bwana ana uwezo wa kutulisha. Nikiota naona mkono unaniwekea asali mdomoni ama unaniwekea kuku mdomoni, hiyo niseme ni pepo huyo, kuku alivyo mtamu? Hapana, hapana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Karibu, karibu mtumishi, karibu mtumishi.
Ufunuo 10:9 pia.
Aya, soma Ufunuo 10:9 tafadhali, tusaidiane namna hiyo. Si vyakula vyote tunavyolishwa kwa ndoto ni vibaya. Inaweza kuwa Mungu anataka kukuongezea neema ya kuhubiri, anataka kukuongezea neema ya hekima ya kuelewa maandiko. Sasa anakulisha kitu, chakula ambacho anakulisha katika maono na katika ndoto. Unaona mtu anakulisha biskuti, mtu anakulisha mkate, mtu anakulisha chakula, ina ubaya gani? Hebu twende hapo.
Ufunuo mlango wa 10 mstari wa 9 inasema, nikamwendea malaika yule,
Ndiyo. Ehe. Ehe.
nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Ehe.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kitwae kuku kile nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, ehe,
bali katika kinywa chako
bali katika kinywa chako
kitakuwa kitamu kama asali.
kitakuwa kitamu kama asali. Huyu analishwa, huyu katika Ufunuo analishwa, na hicho kitu kitakuwa kichungu ndani, lakini matokeo yake ni utamu. Pigia Yesu makofi. Ndivyo nimekuja na ujumbe huu uelewe. Wakati mtu anakuambia wale wanaolishwa vyakula katika ndoto, jielewe huwa unalishwa chakula gani. Sikatai kabisa, kuna vyakula ambavyo ukiviona katika ndoto ni wazi kwamba ni pepo amekulisha. Kwa mfano wote, kuna mkono umekuja ni mchafu sana na unakulisha mavi, si unaelewa tu hichi si chakula kizuri. Unaelewa, this is not my side. Umekuja mkono, ama kuna umeenda kwa rafiki yako amekukaribisha, unakuta ile chakula ina mavi na nini, unajua hii sio hii, lakini umeona sima na kuku, sima na karanga. Hilo ni hiyo ni asali. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ni vizuri kufundishana kwa sababu mambo haya wengi wanapotezana nayo, na ndiyo imechukua muda sana watumishi wengi wakiweka watu kama wafungwa. Juzi tu, hata si kitambo, hata si juzi, ni jana. Mwambui, wewe ndio ulikuwa unanieleza ndoto. Hebu kidogo tu, Mwambui alikuwa ananieleza ndoto jana tukiwa tunaongea. Ananiambia ya kwamba ameenda akanikuta mahali nimeketi ninakula githeri. Yeye akapita hapo mbele akakuta watoto Wanachezea maji machafu mbele yangu hapo. Sasa yeye akataka kuwasaidia wale watoto, lakini akateleza, akataka kuingia ndani ya yale maji machafu. Ndio akakumbuka mtumishi wangu amekaa pale nyuma na anakula, ameniacha nyuma kidogo. Sasa katika hicho kipindi akaamkia hapo. Sasa mimi niko huku nakula, ilikuwa ninakula neno ama ninapewa ufunuo ili wale watoto, unajua mtu yote aliyeokoka ni mwana. Mtu yote aliyeokoka amefanyika kuwa mwana. Hata ukiwaona katika ndoto kwamba ni watoto wadogo, jua hao ni wana wateule. Sasa wale watoto, mimi nala chakula kule ambacho nimeketi vizuri nakula, alafu nije niwaokoe kwa kile chakula nimekula ambayo ni neno, niwahubirie na wao watoke katika ile sewage, ili waokolewe katika ile sewage. Pigia Yesu makofi. Lakini sio kwamba nilikuwa nala basi nalishwa chakula kichafu. Hapana jamani, tutapotezana. Inategemea ni chakula gani unakula na ni wakati gani. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Zakaria 1, Zakaria 5:1 na 2. Zakaria 5:1 na 2.
Kitabu ni Zakaria mlango wa 5 mstari wa 1.
Ehe.
Basi nikainua macho yangu tena,
Basi nikainua macho yangu tena, nikaona, na tazama, gombo la chuo li
nikaona, na tazama, gombo la chuo lirukalo. Rukalo. Nitarudia.
Ehe.
Basi nikainua macho yangu tena, nikaona, na tazama, gombo la chuo lirukalo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Gombo la chuo lirukalo. Ehe.
Mstari wa 2.
Ehe.
Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, unaona nini?
Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo,
Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo na urefu wake.
na urefu wake ni dhiraa 20.
Amina. Sasa hivyo ni vipimo ambavyo ameonyeshwa kupitia kwa lile gombo la chuo. Akaona gombo la chuo. Wapendwa, ninawasihi sana watumishi wa Yesu, hatukatai ndoto ziko, hatukatai maono yako, lakini hayo maono yameelekezwa vipi? Yakielekezwa vibaya yatapoteza kundi, kwa sababu wewe ukiota ndoto unakula, ama ukimuota mwenzako anakula, tayari unajua huyu ana pepo, amelishwa na pepo. Lakini hata Yesu ana uwezo wa kutulisha. Kwa sababu gani? Shetani hana kitu chochote original. Shetani chake ni number 2 fake. Kama ni kulishwa, Yesu ndiye wa kwanza kutulisha. Shetani anaiga. Nikawaambia siku moja, hauwezi kujua original kama hujui fake. Tukiangusha 1000 hapa fake, we hujui fake, utaokota uende nayo. Lakini kama unajua fake na original, utasema hii ni karatasi. Kwa hivyo kama Yesu ni original, shetani ni fake. Kama kuna chakula, basi hata Yesu ana chakula chake na shetani chake ni fake. Sasa tutofautishe katika ndoto unalishwa nini? Nimewaambia mfano mzuri sana. Kama unalishwa mavi, hapo sasa chungana nayo. Lakini kama unalishwa kitu kinachoeleweka, jua chakula ni neno. Na katika ulimwengu wa roho, ukiona unakula ama unapeana chakula, jua wewe ni mhubiri, unapeana neno. Hayo ndio ufunuo tulionayo. Lakini sasa tukianza kusema kwamba kila ukiona unalishwa kwa ndoto basi huyo ni pepo, tutatoka katika njia za sawa na tutaanza kununua vitambaa, tutaanza kununua inaitwaje, fagio, anointing oil, una ndoa, kabisa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma Waibrania 10, nataka niwape haya maandiko. Waibrania 10 mstari wa 7. Waibrania 10 mstari wa 7.
Waebrania mlango wa 10 mstari wa 7 inasema, ndipo niliposema,
Ndiyo, ehe. Ndipo niliposema, tazama,
tazama, nimekuja katika gombo la chuo,
umekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa.
nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Hebu inasema, hebu tazama, nimekuja katika gombo la chuo.
Gombo la chuo.
Sasa unakuta andiko hilo linajieleza kwamba aliyekuja katika gombo la chuo ni Yesu Kristo. Hii inamaanisha wakati ukiwa kwa ndoto ukiota unalishwa kitu ama unalishwa gombo la chuo, huwa unalishwa Yesu, unalishwa neno, kwa sababu Yesu mwenyewe anathibitisha. Hebu rudia hapo, nimekuja katika gombo la chuo. Sasa inakuwekea picha kwamba hili neno ndiyo Yesu, maana gombo la chuo ni Biblia, ni maandiko yaliyoandikwa na watangulizi wetu. Sasa hapo Yesu anasema nilikuja katika gombo la chuo, nimekuja kupitia kwa maandiko. Hebu soma hapo.
Waebrania mlango wa 10 mstari wa 7 inasema, ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndiyo, ndiyo, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Sasa ni Yesu anaongea hapo. Yeye ndiye alikuja katika gombo la chuo. Wakati Yeremia analishwa, kumbe Yeremia alikuwa analishwa Yesu. Wakati Ezekieli analishwa, kumbe alikuwa analishwa Yesu, na alikuwa analishwa Yesu maana Yesu ndiye neno. Sasa yeye akishapokea lile neno, sasa atembee nalo, alipatie watu liwaokoe, na neno ndio linatuokoa hata siku ya leo. Pigia Yesu makofi. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Masago akiwa anahubiri hapa siku ya semina alipeana ujumbe, ingawaji muda haukuwa upande wake, lakini kuna kastori aliongea pale, nataka niirudie kidogo, maana mimi nilikuwa makini na nikamuelewa. Kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa na shamba lake, na huyu tajiri akawa amewaita watu wakatende kazi katika shamba lake, na akawaambia ni mahindi yanataka kutolewa shambani yapelekwe nyumbani. Basi kukatokea watu pale ambao wanaitaka ile kazi na wanataka kuifanya. Basi wakaanza kubeba magunia ya mahindi, lakini kuna mmoja wao akasema, sasa huyu tajiri hata hatuangalii, eh? Yeye amekaa tu kule na hizi gunia ni nzito, basi mimi nikifika pale nitabeba zile takataka au yale maganda, kwa vile ni nyepesi, niwe nikiweka tu kwa gunia nikienda nikimwaga. Sasa wenzake wakang'ang'ana kweli, wakibeba mahindi, wakitokwa na jasho na wakiumia mabega, lakini huyu mmoja akaingia ujanja, akasema mimi nabeba magunia matupu. Na kweli mahali pake akawa amepanga magunia matupu yamejaa matakataka na maganda ya mahindi. Basi siku ikaenda, ilipokuwa inaisha siku, yule tajiri yamkini siku hiyo alikuwa na siku nzuri ama alikuwa na furaha fulani, akasema, watumishi wangu mmetenda kazi nzuri sana, lakini kile nitakachowalipa mimi leo ni hiki: kila mmoja abebe yale mahindi aliyochukua akileta hapa, aende nayo kwake, ndiyo zawadi na ndiyo mshahara wake kwa leo. Sasa ndugu yetu akawa amebadilika, ameweka magunia na takataka, wenzake wakabeba mahindi wakienda nyumbani, yeye akabaki na kunungunika na takataka akienda kuzichoma. Pigia Yesu. Naelewa huo mfano. Hivi tuko katika safari ya wokovu. Tunapotembea katika wokovu, usikubali vitu vidogo vidogo vikuregeshe nyuma. Usikubali kuwa na ujanja ujanja. Nimezungumzia kuhusu vitambaa, anointing oil. Huyo ni mtu ambaye yuko lazy na anataka kubeba matakataka kama.
Hii story nimewaambia. Maana unapobeba anointing oil hauna Yesu unayeongea naye. Unapoenda kununua kitambaa ndio kikuponye, huyo si Yesu, hivyo ni vitambaa. Unaponunua fagio, unaposema ati oh, kuna mtu anavunja madhabahu kwa 1000. Kwani katika hii Biblia yetu tunayosoma kuna bei ya kuvunja madhabahu? Na kwanza madhabahu ni nini? Jiulize, madhabahu ni nini? Madhabahu ni utakatifu wako ndani ya roho yako. Hii ni simiti tu hapa hii. Nikiwaweka mwe mkiweka elfu elfu hapa, ati kuna madhabahu hapa. Madhabahu iko wapi? Ndani yako. Utakatifu uko wapi? Ndani yako. Sasa usije ukabeba takataka, maana takataka ni kutaka vya rahisi. Mtu ambaye hataki kuomba na kufunga na kutenda mema na kumtafuta Yesu, yeye anangojea kwamba kuna mhubiri mkali sana Mtwapa, huyo akikuombea na anapeana anointing oil, yuko mbio. Hata kanisa haijafunguliwa saa 10 ashapanga foleni, kwa sababu ni lazy, very lazy. Lakini anayejielewa kwamba Yesu anaweza, atapiga magoti na afunge na aombe, akingojea siku ya Bwana ifike. Pigia Yesu makofi. Na kuna watu wanapenda sana, hapendi kujitesa, kwa sababu ukifunga si utashinda njaa. Hataki, yeye anataka kwenda kwa the powerful altar, madhabahu ya nguvu. Sasa wewe waenda pale, si unalipa pesa, si unanunua, na umeambiwa neno linanunuliwa. Madhabahu ya nguvu, hey, madhabahu, madhabahu, the higher altar.
Madhabahu.
Uko pale na elfu zako mbili, waibiwa na unatoa mwenyewe mwenyewe. Badala ya kufunga tu na kuomba, wanunua kitambaa, wanunua maji, wanunua fagio, unaenda unajaza kwa nyumba ngi, kwa sababu ya laziness, ambapo una nafasi ya kuongea na baba yako ana kwa ana. Piga magoti, mwambie Yesu, Yesu nitendee. Na anasema kwa Mathayo 7, ombeni lolote nanyi mutapewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, twende kwa Yohana Mtakatifu 6. Yohana Mtakatifu 6:51. Huyo Yesu aliyesema kwamba katika Waibrania kwamba nilikuja katika gombo la chuo, sasa anajitaja mwenyewe kwa Yohana 6:51 kwamba yeye ni nani? Ehe.
Kitabu ni Yohana mlango wa 6 mstari wa 51.
Ndiyo.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula chenye uzima
kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Na chakula
Na chakula
nitakachotoa mimi
nitakachotoa mimi ni mwili wangu
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Yesu alijitambulisha kwamba amekuja kwa gongo la chuo na akajitambulisha yeye ndiyo chakula. Sasa siku moja kuje mtu asimame hapa mbele akwambie kwamba angalia sana mambo ya rohoni, Biblia ni historia. Imekuwa historia ama si ndio neno hili? Si ndio neno hili ama ni historia za manabii hizi? Na neno ndiye nani? Yesu. Kwa hivyo roho na neno ni kitu kimoja. Sasa usidanganywe kwamba acha kusoma Biblia, angalia mambo ya roho. Kuna makanisa saa hii hawasomi tena Biblia. Wao kazi yao ni kungoja kile roho ameleta. Wapendwa, watapotea. Maana hata kuna roho mchafu. Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza ile, zichunguzeni hizo roho, zichunguzeni hizo roho zinatoka wapi? Ukianza kukataa hii Biblia, maana hii Biblia ndiyo manual. Mtu yoyote anayeonyeshwa kitu katika roho, thibitisho lake la kwanza kwamba hilo jambo liko sawa, Biblia ambaye ndiye Yesu mwenyewe. Sasa ukikataa hii Biblia, hayo utakayoona ya rohoni kama ni mabaya utajuaje? Na hii ndio imekuwa shida ya watu wengi. Mtu anakuja na jambo haliko kwa Biblia na anasema ameonyeshwa na roho. Roho gani ataonyesha kitu ambacho kiko kinyume na yeye mwenyewe? Kuna mtu akajiendea kinyume, aonyeshe kitu ambacho kiko kinyume Na Biblia? Hakuna. Kwa hiyo chochote tunachoona katika ndoto, chochote tunachoona katika maono ni lazima iendane na Biblia. Hakuna siku mtu atakwambia ati sasa tunangoja roho tu aseme roho, roho. Na hiyo ndio ilifanya watu wakakimbia Chakama. Wanaona mambo hata hayaeleweki. Mambo hata hayaeleweki, wamekazana. Oh. Lazima chochote unachoona angalia, hakikishiwa na maandiko.
Andiko.
Na ukiangalia pande moja umepotea. Kama haya mambo ya kulishwa chakula kwenye ndoto. Sasa ukilishwa chakula kwenye ndoto, kama umeshikanisha pamoja, ukisema chakula chochote unacholishwa kwenye ndoto ni pepo, si umepotea wewe? Pengine Yesu anakujaza na neema ya maandiko, anakulisha hicho chakula ujae na neema, ufundishe watu zaidi. Wewe unakuja kusema ati ni pepo amenilisha chakula. Sasa si unaharibu hata hiyo karama. Lakini ukiona unalishwa mavi, jua hapa sipo. Sasa hapo omba sana ili neema iwe juu. Lakini kama ni chakula kizuri, mpendwa, Yesu pia naye anatulisha na kutuongoza. Pigia Yesu makofi. Unabii ni kitu kizuri sana, tena inaongoza kanisa vizuri, lakini ikitumiwa vibaya tu kuisha. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 19 ya kwamba ni afadhali ninene maneno matano tu kwa kufundisha kanisa kuliko kunena maneno 1000 kwa ribakanta ribakanta. Ribakanta 1000 haina maana, maana ni wewe mwenyewe ndio unajifaidisha. Lakini Paulo anasema ninene maneno matano ya kufundisha, watu watafunguka kanisani na mambo itakuwa sawa. Pigia Yesu makofi. Unaweza enda kwa kanisa, mtu anaangushwa hapo na pepo, ameangushwa na pepo, anagaagaa kabisa, anagaagaa, mtu ana hey. Alafu mwisho akiombewa, akisimama, ana ujumbe wa kanisa. Ujumbe amepewa saa ngapi? Ameangushwa kabisa, amegaagaa mpaka amefanya kuombewa ndio ameinuka, alafu anasema nina ujumbe wa kanisa, mmeambiwa msile nyama. Ewe Sabina ana kweli hiyo nyama. Pigia Yesu makofi. Ni roho gani huyo anayekuonyesha wakati amekuangusha, pepo amekuangusha?
Hapo sasa.
Wewe umeanguka ukagaagaa. Na umegaagaa pale chini, mchungaji ndiye amekunusuru akaweka mkono, baba baba. Ukiinuka na ujumbe wa kanisa. Tusidanganyane baba, tusidanganyane. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Tusaidiane hapa, karibuni karibuni. Kama kuna mtu ana swali, ana jambo, nimeanza sasa sehemu hiyo. Karibuni karibuni. Karibu kama una andiko la kuongeza pia tuhubiri pamoja kwa dakika 10 20 tumalize siku ya leo. Karibu karibu.
Matendo 14.
Alafu soma ajieleze, soma ajieleze.
Matendo 10:14 ukishuka.
Haya, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 14, soma ukishuka.
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 14 inasema, lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, Asha Bwana,
hasha, Bwana, kwa maana sijakula kamwe
kwa maana sijakula kamwe kitu chochote kichafu au najisi.
kitu chochote kichafu au najisi. 15.
Ndiyo.
Sauti ikamjia mara ya pili
Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia,
ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu
vilivyotakaswa na Mungu
usivitie wewe najisi.
usivitie wewe najisi.
16.
Ndiyo.
Tosha hapo.
Haya, jieleze mtumishi.
Hapa pia tunamuona Petro alikuwa na njaa.
Na hayo ni maono, kumbuka.
Maana Petro
Ni maono kwa sababu Petro alichukuliwa, ukianza mwanzo alichukuliwa katika
katika maono alikuwa amefunga, sasa akawa yuko na njaa. Akashikwa na kausingizi kidogo, ama katika maono ndo akaletewa shuka ya wanyama, akaambiwa chukua uchinje. Ndo akasema hajawahi kula vitu najisi, kwa sababu vile alikuwa amepewa haviko sawa, lakini angevichukua akachinja angelikula.
Ndiyo.
Kwa hivyo sio kila kitu mtu unapewa katika ndoto eti ni kibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila ndoto iko na maana yake.
Amina.
Ni hayo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza, inapendeza. Unaona Petro huyo anapewa na anakataa, lakini akaambiwa na hiyo sauti kwamba vilivyotakaswa na Bwana Usiviite najisi. Kwa hiyo si kila kitu kinakataliwa katika ndoto, inategemea ni kwa mtazamo gani. Karibu karibu ndugu, karibu karibu Elena, karibu sana, karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Soma Wafalme wa Pili 19.
Wafalme wa Pili 19 mstari wa ngapi?
Wafalme wa Pili chapter 2 verses 19.
Chapter 2 verses 19. Helena, kizungu kwako ni very easy kuliko Kiswahili. Good morning, good morning, good afternoon. How are you? Are you okay? Haya. Wafalme wa Pili chapter 2 verse 19. Soma.
Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19 inasema, watu wa majini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi,
Ndiyo. Ehe. Angalia, twakusihi,
mahali pa maji huu ni pazuri,
mahali pa mji huu ni pazuri,
mji kama bwana wangu aonavyo,
kama bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji yake hayafai,
na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza.
Mstari wa 20.
Endelea.
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Wakamletea.
21.
Ehe.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani.
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi,
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena
hakutatoka huko tena
kufa wala kuzaa mapooza.
kufa wala kuzaa mapooza.
Fikisha hapo.
Amina.
Sasa hapo mtumishi, swali langu ni sasa, hii chumvi ambayo ilitumika mahali hapa ikaponya yale maji
Ndiyo. Ndiyo.
ni tofauti na hii chumvi ambayo tunanunua tukipeleka kule?
Ni tofauti, ila jina ni moja.
Nieleze.
Haya, wacha twende kwa maandiko, kwa sababu hapo katika hilo andiko inamaanisha chumvi ni Yesu Kristo. Jamani, kuna mahali pameandikwa chumvi katika Agano Jipya. Inua tu mkono tusaidiane. Mathayo 13, Mathayo 5:13 inasema hivi.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13.
Ehe.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Ndiyo. Ndiyo. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Pigia Yesu makofi.
Haifai tena kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Elena, nataka kuanza kidogo kukueleza ndio utaelewa labda vizuri kwa hili andiko. Katika ule mji kulikuwa na mahali ambapo ni pazuri sana, lakini hapo mahali palikuwa na maji, na hayo maji yalikuwa hayafai, hayo maji huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chumvi, nileteeni chombo kipya nitie chumvi ndani yake. Wakamletea. Sasa nataka nikueleze hivi, katika ufunuo wa Roho, mto, kisima, bahari kwenye chemichemi huwa inasimamia kanisa. Ni sawa? Ukiona uko katika mto ina maji mazuri ni nini, jua hiyo mto inasimamia kanisa. Ukiona kisima kina maji, jua, ukiona kisima kina maji, jua hiyo kisima inasimamia nini? Kanisa. Na hayo maji yaliyo ndani ya hiyo kanisa ni neno. Waefeso 5:26 inasema nikatakasa katika maji kwa neno. Sasa ufunuo wa maji kwamba ni neno ni Waefeso 5:26. Sasa maji ni neno. Sasa Hii inakuja vipi? Huyu Eliya ama Elisha kama sikukosea, aliingia katika kusanyiko au katika kanisa, akakuta lile neno linalopeanwa pale si zuri. Ndiposa akawaambia leteni chombo kipya. Chombo kipya ni vipi? Helena, wewe utakapokiri dhambi zako na kumkubali Yesu na kuacha yote unayotenda, sasa unakuwa chombo kipya. Sasa wewe ukishafanyika chombo kipya, ndiyo sasa chumvi ambaye ni Yesu anakaa ndani yako, na hakutatoka tena kitu kibaya ndani yako, bali kutatoka kitu chema. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo kuna ufunuo hapo ambapo ukisoma tu haraka haraka inaweza kukutatiza. Sasa jua leo kwamba huo mto ama hiyo mahali ambapo pana maji ni kanisani. Ndani ya kanisa mimi nikianza pokea, nikianza kukuuzia chumvi, hayo ni maji ambayo hayafai, yanazaa mapooza. Sasa inahitajika Kristo aingie, na Kristo ndiye wokovu. Sijui kama una jambo. Sasa nikimalizia tuketi kidogo. Hiyo Mathayo 5:13 inasema ninyi ndinyi chumvi ya ulimwengu. Sasa ukishaokoka, ukimpokea Yesu ambaye ndiye chumvi, hata wewe unafanyika chumvi, na wewe sasa utaanza kuwatakasa wengine kwa lile neno lililo ndani yako. Kwa sababu unapofanya kazi ya Yesu si wewe umefanya, bali ni yule Yesu aliye ndani yako ndio amefanya. Sasa wewe unaitwa chumvi kwa sababu Yesu anakaa ndani yako. Lakini hatukunyimi supu, pia ile ya kawaida unaweza weka tu kwa mboga, haina shida, si sawa? Pia ile ni chumvi, si sawa? Lakini naongea mambo ya ufunuo. Haya, simama sasa.
Mtumishi, kama vile mimi ninavyoelewa ni kwamba maandiko huwa iko na mara mbili. Huwa iko na practical ambayo ni kimwili na theory ambayo ni kiroho.
Sehemu ya nje.
Sasa wewe umenifafanulia kiroho na kimwili nje.
Ndiyo. Chumvi ni ile ile unayotia kwa mboga, hakuna tofauti. Si ndio hiyo kimwili? Si nimekugusia nikakwambia. Chumvi ni ile ile, lakini katika ufunuo wa Roho, si tumesema sasa hivi leo nataka uelewe kitu kimoja. Tumesema kwamba ukiota katika ndoto unakula chakula, kile si chakula bali ni neno ambalo tumelifafanua toka mwanzo. Si unaona kile unacholishwa katika ndoto, unaona unakula kidheri. Si kidheri ile, ina ufunuo wake. Yesu amesema kwamba mimi ndimi chakula. Sasa chumvi nayo pia ina ufunuo wake katika roho. Mbali na ile unaotia katika mboga, chumvi katika roho ni Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye ndiye munyu, yeye ndiye anayekolea. Kuna Wakolosai 4 mstari wa 7 inasema maneno yenu yakolee nini? Munyu. 4:6. Maneno yenu na yakolee munyu. Sasa sio yakolee chumvi ile uliyotia kwa mboga.
Kwa hivyo sasa hapa haikuwa practical hivi, haikufanyika hivyo.
Ina ufunuo wake wa roho. Inaweza kuwa ilifanyika hivyo kweli, hatukatai, lakini sisi tukija katika ufunuo wa roho ni kwamba maandiko inasema kwamba hilo kanisa ama hilo hapo mahali kulikuwa na chemichemi ya maji, hayo maji hayakuwa mazuri. Kwa mfano, ukienda kwa kanisa wanafundisha mambo kinyume na neno. Sasa lile neno ndiyo maji. Mtu anakwambia njoo ununue kitambara hapa, alafu hii kitambara itakuponya. Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema tuombe lolote naye atatenda. Sasa pale yale maji yaliyo pale ama lile neno linalopeanwa katika ile kundi si zuri. Sasa lile neno linalopeanwa pale linahitaji kutiwa chumvi ili aache kupooza. Chumvi sasa ni Yesu. Wakati mtu amemkubali Yesu kwa kweli, atatoa chemichemi nzuri katika kinywa chake na matendo yake. Kama umenielewa.
Wajua nimeuliza hivyo kwa sababu kuna mtumishi mmoja wa dhehebu mahali fulani.
Ndiyo.
Ndiye tulikuwa tunaongea kuhusu haya maji na chumvi. Sasa nikawa namwambia haya maji ni upuzi na chumvi ni upuzi. Akanambia hapana, ndio akanipa hili andiko. Sasa na mimi nikamwambia hili andiko nitalipeleka kule mbele kwa wazee wa Beroya ili liangaliwe kwa kina, kisha nije nikujibu.
Sasa kufikia sasa umepata nini?
Sasa nimepata kitu.
Chukua Waefeso 5:26 ukirudi kwake, kwa sababu huo ndio ufunuo wa maji. Sasa maji pia ina sehemu mbili, kuna maji chafu na maji safi. Sasa hiyo maji ya kwanza zilikuwa inapooza, lakini ikitiwa chumvi ile maji ambayo ndiyo Roho Mtakatifu sasa Sasa mambo inakuwa sawa. Ehe.
Marko 9:49.
Marko 9:49, hebu soma.
Inasema hivi, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Ehe. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Kwa moto. 50 inasema
Ehe. Rudia, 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 rudia.
Marko 9:49.
49. Ehe.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Ehe. Ndiyo.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ehe. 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 Ehe.
Muwe chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Ehe. Muwe chumvi, muwe na chumvi ndani yenu. Umeelewa hiyo sentensi? Muwe na chumvi, tuwe na roho, tuwe na Yesu, tuwe na wokovu ndani yetu. Na tukishakuwa na huyo chumvi ndani yetu, sasa kinachofuata pale ni mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Si ni sawa? Hauwezi kupata amani, Elena, kama huna Yesu. Amani ya kweli ya upendo inapatikana kwa Yesu, na Yesu ndiye chumvi. Sasa sisi tukimpokea Yesu tunakuwa wana na tunakuwa chumvi, maana yeye sasa amepata makao ndani ya roho zetu. Sijui kama umepata.
Nimepata.
Sasa chukua haya maandiko mawili ya chumvi pia, Mathayo 5:13 na Marko 9:49 mpaka 50. Kuna moja kwa Luka sikuiona, lakini nitakuja kuipeana. Luka pia ameongea hivyo hivyo tu. Kuna mtu ana jambo tukisonga. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu. Okay, ni sawa. Haya, Mathayo 5:13, alafu na Marko 9, Mathayo 5:13, Marko 9:49 na 50. Alafu ukichanganya na ile ile Wafalme ambayo umetuambia, zote zinazungumzia chumvi. Hata kuna chumvi moja iko katika Mambo ya Walawi pia inajieleza vizuri sana. Ni vile sina muda, lakini kwa Mambo ya Walawi pia kama mtu atapata hapo, kuna chumvi imetajwa. Ehe, sawa. Haya, twende.
Msifu Yesu kanisa.
Amina, amina.
Langu ni changisho kidogo, nitachangia kuhusu mambo yale ya chumvi na maji.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mwelekeo tumishi naona uko sawa tu, ni vile kuchanganya kidogo, wanadamu tunataka kujichanganya, kwa sababu sioni kuna chumvi mara ngapi, sioni kuna maji mara ngapi.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Maji ni maji na chumvi ni chumvi, lakini kwa sababu ya kwamba tumesibwa macho, tunayekwenda kwa mtu ama mtumishi fulani anatuambia atatuuzia chumvi, lakini huwa atatanguliza.
Ndiyo. Ehe. Eh. Eh.
Kwa nini atangulize neno kwamba imeombewa?
Eh. Ehe.
Maombi si ni neno? Kwa nini aseme imeombewa?
Imeombewa. Eh.
Hawezi kuniambia neno ile ya kwangu nyumbani nikatumia pasipo kuombewa.
Ndiyo.
Sasa ametanguliza maombi ili amenifunika macho nidanganya niuzi, lakini ametanguliza neno.
Eh. Amina.
Kwa nini nisitumie hiyo neno mimi moja kwa moja?
Ehe. Ndiyo.
Yangu ni hayo tu, mbarikiwe.
Amina. Nataka kuongeza kitu mahali yule amesema. Hii huwa ni mbinu ya shetani kupitia kwa watumishi, ya kwamba mtu anakwambia haya maji nimeyaombea na haya maji yamelala kwa madhabahu, haya mafuta nimeyaombea na yamelala kwa madhabahu. Sasa hapo ni mbinu moja ya kwamba anakwambia wewe ukifika nyumbani sasa usiombe, ujipake yale mafuta ama uoge na yale maji, iwe umemaliza kazi. Sasa anakata connection ya wewe kuongea na baba yako wa mbinguni. Unaona, hutaomba, si maji yameombewa, si mafuta yameombewa. Sasa connection ya kuongea na baba hakuna. Amekuteka akili akakwambia haya maji yameombewa. Sasa wewe umejaza kwamba nikioga na haya maji na yameombewa, sina haja ya kuomba. Nikijipaka haya mafuta na yameombewa, sina haja ya kuomba. Sasa anakata connection yako na mazungumzo na baba yako aliye mbinguni. Sasa hapo ndipo unakamatwa, unaanza kulishwa vichafu sasa, kwa sababu huongei na baba yako, umeamini vitu kuliko kumwamini baba. Na hiyo maji ama hiyo mafuta hata kupa bure, utalipia pesa. Na hizi biashara za kanisani ndiyo Yesu akachapa watu na vikoto kanisani wakati wanafanya biashara wapi? Kanisani. Hapa kanisani, hapa tulipo, kama unataka kupona ni uombewe kwa jina moja tu, Jina la nani? Yesu. Na uwe na imani na itatendeka kwa jina la Yesu. Alafu kuna hii mambo na ubatizo pia, wengi huwa wanapotea. Mimi leo hii ukiingia mtu pale mlangoni aje hapa aseme, mchungaji, nimeteswa sana na shetani, nilikuwa naomba kumpokea huyu Yesu. Jambo la kwanza kama mchungaji kile nitafanya ni kumwekea mkono na kumbatiza kwa jina la Yesu na Roho na moto. Hakuna mtu ambaye ameenda kwa mchungaji alafu mchungaji akamwambia, wewe wataka kuokoka, ngoja basi mpaka nikupeleke baharini alafu ndio nitakuombea tena. Hapana. Sasa ikiwa mimi nishamuombea kwa Roho na moto, na hiyo ndiyo muhimu, hii Yohana tena ya maji ina maana gani? Kwa sababu nishamuombea kwa jina la yule mkuu ambaye ni Yesu Kristo, mbona namregesha tena kwa maji kwa Yohana? Na kuna watu wameshikilia kweli ya kwamba usipobatizwa kwa maji huingii mbinguni. Wamesahau kwamba Yohana anasema katika Mathayo 3 kwamba mimi nawabatiza kwa haya maji, lakini ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho na moto. Sasa mimi kama mchungaji nishaekea mtu mkono na nikamuombea kwa Roho na moto, tena namwambia hii bado basi mpaka tuende baharini, na unajua kuna kadi ya baptism 200 hapo, kuna fare ya mchungaji, na mchungaji anataka kunywa chai huko. Biashara hiyo sasa, hiyo ni business. Lakini kazi iliishia wapi? Pale nilipomuombea kwa jina la Yesu. Sasa wengi wameshikilia sana. Hata utakuta na mtu anakwambia kama hujabatizwa kwa maji hakuna kuingia mbinguni. Hakuna jambo kama hilo. Ukishabatizwa kwa jina la Yesu inatosha. Mwingine. Karibu mzee Chuti. Unaeleza kama ni changizo, ni swali.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nachangia tu kwa haya mambo ya dada Elena amesema.
Ndiyo.
Kwa hiyo maneno yake ambayo amesema ama vile ilifanyika ya kwamba watu ilikuwa ni Agano la Kale, na Agano la Kale mara nyingi watu walikuwa wanaamini kwa kuona.
Ndiyo.
Lakini Yesu kuna mahali aliambia Filipo, ni heri yule mtu yule anayeamini pasipo kuona. Tumsifu Yesu.
Amina.
So mtumishi yule alitumia chumvi hii ya kuonekana, ni kweli kabisa aliitumia hiyo na akaweka kwa maji, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanaamini kwa kuona, sio kwa na Yesu.
Kwa kuona.
Lakini Yesu alipokuja alitufundisha tuamini pasipo kuona, na hiyo shida inasumbua mpaka sasa hivi, kwa sababu hata sasa Yesu anaponya bure, lakini bado tunaenda kwa wanadamu tutibiwe ndio tupate uponyaji. Na hata yule mwenye anatibu, tuseme kama ukienda kwa hospitali, kuna magonjwa ambayo ni magumu hata wao wenyewe hawayawezi, lakini wanakuambia sisi tunatibu, lakini anayeponya ni nani? Ni Yesu. Sasa swali ni wewe wataka kupona ama wataka kutibiwa? Wewe mwenyewe ndio utaamua kama wataka kuona ukitibiwa ndio uone hii ugonjwa imeondolewa na dawa, ama uamini tu pasipo kwenda kuwekwa hiyo madawa na upone bure. Sasa hiyo inategemea na imani, kiwango chako cha imani, vile unamchukulia Yesu. Ukimchukulia Yesu kupitia kwa kitambara ama kwa hiyo chumvi ama kwa hiyo mambo yote, kwa sababu ya udhaifu wako, huenda ikawa Yesu akakusaidia, lakini ni vizuri kuamini tu direct pasipo kupitia mambo mengi.
Amen.
Wakati huu tunaamini kwa imani tu mambo yanatendeka. Mbarikiwe.
Amina. Haya, karibu Pastor James. Nafikiri tutamaliza na wewe kama kuna mwingine labda, lakini tumalize.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina, amina.
Yesu ni mwema. Mimi ninaongezea.
Amina. Karibu.
Maana mtumishi wa Yesu ningeongea lakini umeshamaliza.
Amina.
Kile kitu ambacho nilikuwa ninazidi kumuongezea huyo mtumishi alisimama kusoma hichi kitabu cha Wafalme wa Pili 2:19. Mwanzo Biblia inavyozungumza huwa iko na vitengo tofauti vya rohoni.
Ndio.
Kwa sababu Yeye hapa alizungumza akasema, lete chombo kizuri mwana. Alafu kuna huo mto wenye ulikuwa unatiririka maji, kulikuwa kuna mahali panaitwa chemichemi. Na hiyo chumvi haikuwekwa kwenye maji ambayo ilikuwa yanapita, bali yalilenga mahali panapotoka chemichemi.
Chombo.
Haya mafundisho ni mazito na yana nafasi, ndio maana umemuona mtumishi amekujibu kwa njia ambayo ni ya wakati wa maswali.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo atutie nguvu, kwa sababu mtumishi yuko nasi.
Amina.
Na atazidi kuzungumza nasi.
Barikiwa sana, pigia Yesu makofi. Leo tuko hapa pamoja. Methali 16:3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako. Mkabidhi Bwana kazi zako. Methali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kazi zetu ni zipi? Kama chumvi tutoke, kama chumvi tutende kazi, tufanye kazi za Yesu, ithibitike wanaookoka kupitia kile kiko ndani yetu, nasi tutathibitika mbele za Yesu. Anasema yoyote atakayenipokea atakuwa mshuhuda wangu. Popote unapoenda utamshuhudia Yesu, na hapo ndipo kazi zako zinathibitika na Yesu, nawe mawazo yako pia yatathibitika. Pigia Yesu makofi. Karibu Robert. Ndugu Robert, karibu. Nafikiri tunamaliza na wewe, alafu nimpatie, naona Pastor Wanja yuko hapa, tusalimie.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ningependa kuongezea andiko Kutoka 20 mstari wa 4.
Kutoka 20 mstari wa 4. Msomeeni Robert.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Amina. Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Amina.
Je, chumvi si kitu cha kuchongwa? Vitambaa si vitu vya kuchongwa?
Wakati unanunua.
Je, fagio si kitu cha kuchongwa?
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu anapatikana bure, ametupa bure, tutoe
Bure.
Mbarikiwe.
Amina. Tukiwa hapo, Mama Marigo karibu.
Waibrania 11.
Waibrania 11 soma. Waibrania 11 ngapi? Moja ama?
1.
Haya, soma.
Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Jieleze Mama Marigo, ni nafasi yako.
Ni kuhusu Mama Elena. Chumvi tunaiona na macho.
Ndiyo.
Sasa hili neno linasema kwamba imani ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo hii chumvi si tunaiona.
Amina.
Sasa tumwamini tu Mungu anaponya bure.
Amina. Pigia Yesu makofi. Nimefunga kipindi hicho.